Karibu sana mtazamaji wa Kipepeo Digital. Jina langu naitwa Elijah Felix Beyeza, kipindi kinaitwa Bahasha Mkononi. Leo niko na Dr. Makanshu. Leo machache kati ya mengi ambayo alitaka kuzungumzia ni jinsi zungumza ni namna gani vipi uweze kutambua afya yako na kuzingatia kula vyakula vya asili. Kuna baadhi ya magonjwa ambayo unaweza ukasema kwamba haya ni magonjwa ni ya nyumbani, haya magonjwa ni ya kwetu sisi, lakini ukizingatia afya, ukizingatia kula vyakula vya asili, hayo magonjwa yanapona. Tumsikilize alichokizungumza.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza tuondoe hiyo dhana kwamba kuna magonjwa ya kurithi. Magonjwa yanarithiwa kwa sababu kama ikitokea kizazi kwa kizazi kwa kizazi, ikawa ni kwamba babu alikuwa na presha, mama akaja kuwa na presha, mume akaja kuwa na presha, mtoto akaja kuwa na presha, mjukuu akaja kuwa na presha, sio kwamba wamerithi huo ugonjwa, ila wamerithi mfumo wa maisha ambao kuanzia babu, bibi, mama, baba, mtoto, mke, mkwe, vyote wamekuja kuyaishi maisha yale yale yaliyopelekea mtu wa kwanza kwenye hiyo familia kuwa na ugonjwa kama ni presha au ni sukari au magonjwa mengine ambayo wanasema ni ya kurithi. Lakini pia hakuna ugonjwa ambao umeniuliza kwamba hapa yanatibika. Mimi kwangu natoa suluhisho kwa sababu sihangaiki tu na kwamba ni dawa gani itakutibu, kwa sababu dawa nyingi zipo na zinafanya kazi, sio kwangu tu, kila mahali. Lakini changamoto imekuwa magonjwa haya hayatibiki kwa sababu badala ya mtu kuhangaika na kilichosababisha ugonjwa akiache, yeye anahangaika na kutafuta dawa aondoe ugonjwa. Kwa hiyo huwezi kutakatisha nyumba ambayo kila saa unapiga deki na wakati huo huo unamwaga matope. Acha kumwaga matope, safisha nyumba yako and then uenjoy maisha. Kwa hiyo kusema kwamba kuna magonjwa ambayo watu wameamiliki, hiyo na yenyewe ni mbaya, kwa sababu ameshikilia ugonjwa. Mimi mwenye kisukari, mimi mwenye sijui acid reflux, mimi mwenye pressure. Hakuna umiliki wa magonjwa. Unamiliki kwa sababu umeendelea kumiliki lifestyle mbaya, unakula vyakula ambavyo sio sahihi vinavyotakiwa na mwili. Matokeo yake unakwenda kuziba system nzima ya mwili na ni kizazi hadi kizazi. Katika ofisi yetu ya Life Revival Home Therapy tunatibu magonjwa yote yatokanayo na vyakula, magonjwa yote yatokanayo na matumizi ya muda mrefu wa madawa ya hapa na pale, magonjwa yote yasababishwayo na kuwa na mmeng'enyo dhaifu, magonjwa yote ambayo yanasababishwa na mionzi, lakini pia magonjwa yote yasababishwayo na stress, kwa sababu sisi tunadili na chanzo cha ugonjwa, hatuhangaiki na kutibu. Ukiondoa kisababishi cha ugonjwa tayari. Yule anayekula sana, maana yake anakula vyakula ambavyo havina madini, ndio maana mwili wake muda wote unakuwa unamuomba tena, kwa sababu appetite iko juu na kila unachompa mwili haunapekua, haupati chochote, anaamua unaweka pembeni, unadai tena. Yule ambaye anasumbua kula ni kwa sababu kila unachompa mwili wake, yeye mtu wake wa ndani ana uwezo mkubwa wa kutambua kwamba hiki sio chakula. Kwa hiyo kama ukimpa chakula ambacho unaona mtoto hakipendi, ni kwa sababu wewe hujui kusoma lugha ya mtoto. Lakini ukifuatilia sana, kwa mfano watoto wengi wanazaliwa hawapendi kula mayai, hawapendi kula maziwa, hawapendi kula nyama. Wewe na mimi ni mashahidi, tulikuwa tukitafuta dawa za kuwapa watoto ili waweze kupenda vyakula hivyo. Lakini kimsingi vyakula hivyo sio vyakula vya kumfanya mtoto awe active, sio vyakula vya kumfanya mtoto awe na furaha. Kumbe basi ukiona mtoto wako hapendi chakula fulani, issue sio kumtafutia dawa aweze kula hicho chakula. Issue ni lazima uangalie kwamba yeye kumbe mwili wake una sensi sana, unasema, na ndio maana una reject, unakataa hicho chakula. Yule anayekula sana ni kwa sababu kila unavyompa mwili wake unapekua, unapokea, una digest, lakini haupati yale madini ambayo ulitakiwa upate. Matokeo yake mwili unaweka pembeni, alafu anakudai tena. Ndio hiyo hali ya njaa ya mara kwa mara. Mwili wetu unategemea ni nini unakula, lakini kila kiungo ambacho unacho kwenye mwili wako kimetengenezwa kwa madini ambayo ni sahihi. Hayo madini yakipungua, maana yake inatakiwa uyarudishie kwa vyakula sahihi. Usipoyarudishia, maana yake utapelekea hormones kwenda ndivyo sivyo, mwili hausomani. Matokeo yake unajikuta kama ni mama upate watoto, ni kwa sababu ya, na hii inatokana sana na kukua au kuwa na overgrowth of candida. Kuna wale candida yeast ambao wanakuwepo na ni wazuri kwa afya, lakini ikitokea wame overgrow, maanake una overlapping of those hormones na una mazingira yako ambayo ni acidic environment kwenye via vya uzazi, lakini pia ulaji wa sukari nyingi katika vyakula mbalimbali unapelekea watu wengi au kutokupata mimba au kupata miscarriage pale wanapokuwa wameconceive. Kitu ambacho mama ambaye anatarajia kutoa mtoto, kuleta mtoto duniani anatakiwa kuzingatia ni kula vyakula ambavyo vitamjenga yule mtoto, kwa sababu ukiona mtoto amezaliwa na mapungufu ya afya za hapa na pale, ujue mama alikula vyakula vyenye upungufu wa madini, ndio maana mtoto huyo amejikuta amezaliwa akiwa na upungufu. Kumbe basi mama anapokuwa mjamzito ndicho kipindi sahihi cha kumfanya mama ale chakula ambacho kina madini ambayo ni compatible, madini ambayo yanakubalika kwenye ule mwili, kwa sababu mtoto anakula kupitia kwa mama. Chochote anachokula mama kitafanya mtoto awe na afya. Akila vyakula ambavyo havina virutubisho, manake atamzaa mtoto ambaye ana upungufu wa madini. Ushauri wangu ni kwamba wamama, na nimekuwa nikiona, labda niliseme hapa kwamba wamama wengi wamejikuta wanapata tatizo la bawasiri, lakini wanafikiria kwamba ile bawasiri imesababishwa na ile mimba, lakini bawasiri inasababishwa na kuwa na mmeng'enyo hafifu. Na nini ambacho hakimeng'enywi ni kile chakula ambacho sio sahihi. Ukishakula vyakula ambavyo havina nyuzi nyuzi, ukishakula vyakula vya kukaanga, ukishakula vyakula ambavyo ni man-made, utajikuta hupati choo kwa urahisi, kwa wepesi, na matokeo yake utamzaa mtoto ambaye ana upungufu wa hapa na pale. Sana sana watoto wengi wanazaliwa na homa za njano ni kutokana na ulaji mbaya wa wazazi ambayo ni mama, na matokeo yake unapata mtoto ambaye tayari ana hitilafu. Lakini kumbe kuishi bila magonjwa inawezekana. Kula vyenye nyuzi nyuzi ni vile ambavyo kwa mfano kuna magimbi, kuna maboga, kuna wanaita nini? Wanaita viazi vikuu, wanaita ming'oko, lakini bado kuna matunda ambayo kama maparachichi, mapapai, mapears, maapples, yote hayo yana nyuzi nyuzi, yani vyakula vya asili vilivyo natural. Manake kuna vyakula vinaitwa chakula, jina ni lile lile, lakini chakula ni kingine. Kwa hiyo tunataka vyakula vya asili ambavyo ukivila vitakuletea uwepesi wa kumeng'enywa, alafu utapata choo, kwa maana choo ni uchafu ambao umepatikana baada ya digestion kuwa imetake place.
Labda wewe mtazamaji unayeendelea kusikiza hiki kipindi na wewe unayetazama ungetamani kufahamu Dr. Makanshu anapatikana wapi na namba zake za simu na kwenye mitandao labda anapatikana kwa majina yapi? Tumsikilize alichokizungumza.
Mimi ninapatikana Ukonga Mazizini hapa Dar es Salaam, karibu na kanisa la Moravian, lakini ofisi yetu inaitwa Life Revival Home Therapy. Hii home therapy ina maana kubwa, kwa maana una uwezo wa kupata matibabu ukiwa nyumbani. Si nyumbani kwangu mimi tu, bali hata nyumbani kwako. Lakini jambo kubwa ambalo ningependa Watanzania wajue, mitandao sasa hivi ina kila kitu kizuri na ina kila kitu kibaya. Chagua upande mzuri. Jaribu au amua kumfuata yule ambaye unaona kuna kitu anaongea, kuna kitu kina make sense. Mfuate, kaa naye, jadiliana naye ili uweze kupata elimu ambayo utaitumia ndani ya nyumba yako kwa faida yako wewe na faida ya familia yako na jamii yako kwa ujumla, kwa sababu vyakula vingi tunavyo kwenye mazingira yetu, lakini kwa bahati mbaya hatujui namna ya kuvipata, hatujui namna ya kuviandaa, na matokeo yake kujikuta tunapungukiwa. Tunasema kwamba vyakula ambavyo ni vya asili havipo au ni ghali au ni vigumu kuandaa na havina ladha. Naomba nikuhakikishie Mtanzania kwamba vyakula vya asili vina ladha, vinapatikana, ni vyepesi kuviandaa na mwisho wa siku havikufanyi ukawa mwenye stress.
Kufikia hapo sina la ziada, lakini nikusihi ewe ambaye unanitazama usisite kumpigia Dr. Makanshu ambaye ameweza kutoa namba zake za simu kwa tatizo lolote la kiafya, mpigie au unaweza ukatembelea pale ofisini kwake, nadhani namba za simu ameshakutajia. Kufikia hapo sina la ziada. Mimi naitwa Elijah Felix Beyeza, kipindi kinaitwa Bahasha Mkononi. Kwa mara nyingine tena, Mungu akubariki, Mungu akutunze. Kufikia hapo sina la ziada. Kwa heri.